Pole mama.
Waandishi wa habari.
Mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Nembisi Mkai.
Wapenzi watazamaji, huyu ni mama mzazi wa binti ambaye amekutwa na tukio alitaka kubakwa na mfanyabiashara anayeitwa Mosha. Mushi. Anaitwa Mushi. Hivyo basi sisi kama Mbalizi TV jukumu letu ni kuhakikisha tunakuletea habari. Na huyu ni mamake mzazi, hivi hapa alipo anaelekea kituo cha polisi kikubwa ambacho kipo Utengule. Wanambalizi, matukio yamekuwa ni mengi. Sasa sijui ni kwa sababu ya vitu gani, kusaka utajiri, kwa sababu ukiangalia yule ni binti mdogo na yule ni mtu mzima. Yaani kwa kipi kilichomtamanisha mpaka akataka kufanya tukio kama hilo kwa binti kama huyo? Lakini ili kukomesha vitu kama hivi ni kuhakikisha jamii tunakuwa pamoja, tunaungana kwenye magumu kama haya. Hii ni Mbalizi TV.
Anzia hapo hapo juu. Hapo hapo.
Mpenzi mtazamaji, huu ni umati wa wananchi wa Mbalizi wenye hasira kali. Japokuwa wametawanywa kwa milio ya risasi, lakini bado wana hasira naye. Wanamuomba mkuu wa kituo cha polisi awaachie, yani wamwachie ili washughulike naye. Hivyo basi tutaendelea kukujuza kila kinachoendelea. Nipo na wanambalizi, kila mmoja kama unavyomuona hayupo sawa kutokana na tukio ambalo linaendelea kuzungumzwa mitaa hii ya Mbalizi. Wewe ulikuwa na maoni gani?
Bwana, mimi kwanza imeniuma sana. Kusikia tukio alafu na mtu mwenyewe ni mtu mzima. Wewe ni mtoto mdogo, yani sana mwanae. Kufuata kitendo kama kile, alafu kitu kingine ukiangalia usalama wenyewe, yani mhusika yupo na yule mtoto mdogo hana haki pale alipo. Hata kienda kule kifanyiwa na wewe mzee, so kawaida, yani somo la kwanza kwa mambo kama hayo. Kwa nini wanambalizi tumkalie kimya swala kama hili? Wanambalizi tunaumia. Swala kama hili kutokea pale sisi natuuma wanambalizi. Kwa nini mhusika anaenda hivi hivi na anaachiliwa afu wanambalizi tunashindwa kupata haki?
Sio tukio lake la kwanza.
Ni matukio mengi tu, lakini sasa tunawafungia.
Mpenzi mtazamaji, haya ni baadhi ya maoni ya wanambalizi. Kiukweli wanambalizi wamekasirishwa, na kama lisingekuwa jeshi la polisi nadhani sasa tungekuwa tunaongea mengine. Zimepigwa risasi nyingi hewani, lakini bado wananchi wakawa hawaondoki maeneo haya kama unavyoendelea kuwaona. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram, tunapatikana kwa Mbalizi TV. Pia endelea kuingia YouTube channel yetu ambayo inasomeka kwa Mbalizi TV. Asante.